Mwili unaogombaniwa na familia mbili ambao ulizikwa kitongoji cha Dungi, kijiji cha Kibosho Kindi, wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro, umefukuliwa leo kwa ajili ya kufanyiwa vipimo vya vinasaba yani DNA. Mwili huo unaodaiwa kuwa wa Richard Shaw mwenye umri wa miaka 31 aliyefariki Juni 16, 2024 na kuzikwa Juni 25 mwaka huu nyumbani kwao Dungi, umefukuliwa kwa ajili ya uchunguzi wa vipimo vya vinasaba yani DNA, na hii ni baada ya familia ya Jackson Joseph mwenye umri wa miaka 29 kuibuka na kudai kuwa mwili huo uliozikwa sio wa Shaw na kwamba ni wa kijana wao Jackson. Septemba mosi mwaka huu, polisi wakiongozwa na mkuu wa upelelezi wilaya ya Moshi wakiambatana na madaktari wawili walifika katika familia ya Shaw kwa ajili ya kufukua mwili huo, lakini ilishindikana baada ya familia kudai kutoshirikishwa na kutaka kuonyeshwa kibali cha mahakama cha kufukua mwili huo ambapo polisi hawakwenda nacho. Polisi walilazimika kuomba kutumiwa kibali hicho kwa simu ambao pia walidai walikiacha ofisini. Hata hivyo, familia ilikataa na kudai wanahitaji kukiona, hali ambayo ilifanya kuahirishwa kwa zoezi hilo. Leo Septemba 4 mwaka 2024, familia zote mbili zilifika mahakamani na amri kutolewa, kaburi likafukuliwa ili mwili huo utolewe na kupimwa DNA kujiridhisha ni mwili wa nani. Baada ya amri hiyo, saa 9 na dakika 20, polisi sita wakiongozwa na mkuu wa upelelezi wilaya ya Moshi wakiambatana na madaktari wawili na familia ya Jackson Joseph akiwemo mama yake mzazi walifika nyumbani kwa Shaw kwa ajili ya kufukua kaburi hilo, ambako kuliibuka vurugu za baadhi ya wananchi na familia kuonyesha hawajaridhishwa na kinachotaka kuendelea. Hata hivyo, baada ya mvutano huo uliochukua zaidi ya dakika 30, wananchi hao walitulia, lakini wakagoma kutoa vifaa vya kufukua kaburi, hali iliyomlazimu mkuu wa upelelezi wilaya kutoa fedha na kuagiza kwenda kununuliwa kwa chepeo mbili, ndipo shughuli ya ufukuaji ikaanza. Baada ya kaburi hilo kufukuliwa, polisi waliondoka na jeneza lenye mwili wakidai kuupeleka katika chumba cha kuhifadhia maiti hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini KCMC kusubiri taratibu za vipimo vya DNA. Hizi ni taarifa kutoka dawati la habari la Kiswahili TV kutoka mkoani Kilimanjaro. Mimi naitwa Simon, endelea kubaki na Kiswahili TV.